Ujumbe utakaotuongoza katika Christmas ya mwaka huu tunaupata kwenye Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 2 mstari ule wa 12, nami nitasoma kama ilivyoandikwa. Na kisha kuonywa na Mungu katika ndoto asimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine. Na wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine. Maandiko hayo yanatupatia ujumbe unaosema mwelekeo unaoamua maisha yako. Mwelekeo unaoamua maisha yako. Au kwa maneno mengine tunaweza kusema ni mwelekeo utakaoamua maisha yako yatakuwaje au maisha yako yatakavyokuwa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaona hawa mamajusi walikuja kwa kutumia njia nyingine, na Mungu akawapa mwelekeo mwingine kwamba wasirudie tena katika ile njia ambayo walikuwa wameijia. Kwa hiyo tunapozungumzia mwelekeo unaoamua maisha yako, vile vile tunazungumzia juu ya njia nyingine. Njia nyingine. Maandiko pia yanasema ya kwamba iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wa ile njia ni mauti. Kama ambavyo tumeona kwa nini Mungu aliwazuia hawa mamajusi kurudi katika ile njia ambayo waliijia, njia ambayo wakati wanakuja walikutana na mfalme Herode. Tunaona kwa sababu wakati wanakuja Herode alipopata habari za kusudi la safari yao akupendezwa, japo akuonyesha wazi kwa wazi, akuwaonyesha waziwazi wale mamajusi, bali akawaambia kwamba nendeni mkisha kumtazama huyo mtoto aliyezaliwa, mkachunguze sana muone, mniletee habari zake. Kumbe alikuwa anawaagiza hao mamajusi, hakuwa na nia njema, alikuwa na nia mbaya. Na tunaona Mungu akiwaonya ya kwamba wasirudie tena ile njia. Maana yake ni nini? Mungu anawapa direction, mwelekeo mwingine. Christmas ya mwaka huu Mungu anatupatia mwelekeo mwingine kama alivyofanya kwa mamajusi wale wa mashariki. Haleluya. Haleluya. Jinsi ulivyokuja utarudi vile ulivyokuja. Haleluya. Haleluya. Maisha yako yalivyokuwa hayatakuwa vile yalivyokuwa, kwa sababu Mungu anapokubadilishia mwelekeo, kila kitu kinabadilika. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na tunapozungumzia mwelekeo, tunazungumzia mwelekeo mzuri wenye kibali kwa Mungu, kama ambavyo mamajusi waliweza kupewa huo mwelekeo. Huo mwelekeo ulikuwa ni mwelekeo mzuri, kwa sababu tunaona uliwezesha lile kusudi la Mfalme Herode la kumwangamiza Yesu lisiweze kufanikiwa. Lakini pia kuna mwelekeo mwingine mbaya. Huu mwelekeo mzuri ni mwelekeo ambao unapaswa kufuata. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio mwelekeo ambao unapaswa kuuchukua au kufuata. Lakini kuna mwelekeo mwingine mbaya, ni mwelekeo ambao upaswi kuuchukua. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Tunaona Mungu anawazuia wasirudi katika ile njia. Huo ndio mwelekeo ambao upaswi kuuchukua. Kama Mungu atakuzuia kama alivyofanya kwa mamajusi, kama Mungu atakuzuia, kama Mungu atakuonya, maandiko yanasema Mungu akawaonya hawa mamajusi wasirejee katika ile njia. Na kama Mungu atakuonya kwenye Christmas ya mwaka huu na wewe usikubali, basi tutaona matokeo mabaya ambayo yanaweza kutokea pale unapokuwa na mwelekeo mbaya. Katika somo hili tutaona, tutajifunza. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ninazungumza kuhusu mwelekeo, lakini watu wengine inawezekana hawaelewi maana ya mwelekeo. Mwelekeo kwa Kiingereza ni direction, na maana yake, maana ya mwelekeo ni njia sahihi ambayo ni lazima ichukuliwe ili kufikia mahali fulani, ikihitaji ubora na kuwa na umakini na kukusudia na kuwa na malengo katika vitendo kulingana na nia au dhamira ili kuweza kufanikiwa. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya pili mstari ule wa 15 mpaka 17 tunasoma hivi: Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Hapa tunaona baada ya uumbaji, baada ya Mungu kuumba mbingu na nchi, akamuumba pia mwanadamu.
Maandiko yanasema akamweka katika ile bustani ya Edeni, na tunaona maelekezo ambayo alikuwa anampatia. Maelekezo haya yalikuwa yanampatia mwelekeo mzuri wa kufuata ili aweze kufanikiwa. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hiyo ndio maana ya kwanza ya mwelekeo, ambayo hiyo maana ni maana chanya. Lakini kuna maana nyingine ambayo ni hasi. Tunaona maana ya mwelekeo ni njia isiyo sahihi inayomfanya mtu ashindwe kuwa na ubora, umakini, kupoteza na kutofanikiwa katika malengo yaliyokusudiwa. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Katika malengo yaliyokusudiwa na Mungu. Kwenye Yeremia 29:11 anasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, sio mawazo mabaya, ni mawazo mazuri, nikiwatakia tumaini na kufanikiwa katika siku zenu za mwisho. Ndivyo ilivyokuwa hata wakati wa Edeni, Mungu alipomweka, kama tulivyosoma kwenye ile Mwanzo 2:15-17, Mungu alipomweka mwanadamu katika bustani ya Edeni alikuwa anamuwazia mawazo mazuri. Lakini ukisoma kwenye ile Mwanzo 3:6-8 unaona mwanadamu akapoteza ule mwelekeo. Kapewa mwelekeo vizuri, lakini tunaona anaacha kufuata ule mwelekeo. Mungu atusaidie sana. Akashindwa kuchukua ule mwelekeo ambao Mungu alikuwa amempatia. Mwanzo 3:6-8 tunasoma hivi: Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mmewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya. Mstari wa 8 anasema, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adam na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Mungu atusaidie sana. Maana ya kuwa uchi ni kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ukisoma kwenye Warumi 3:23 anasema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo tunaona baada ya kupoteza ule mwelekeo, jambo la kwanza limetokea, wakajiona wako uchi, wakawa wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Jambo la pili, wakashona majani ya mtini na kujifanyia nguo. Wakaanza kutumia njia zao sasa ili waweze kuwa kama walivyokuwa. Lakini jambo jingine, maandiko yanasema wakajificha. Kujificha maana yake ni kuukimbia uso wa nani? Wa Mungu. Tunaona pia, haleluya, tunaona pia hii ilitokea kwa Yona. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hii ilitokea pia kwa Yona. Tunasoma kwenye kitabu cha Yona sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3, tunasoma hivi: basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi, apate kujiepusha na uso wa Bwana.
Akatelemka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli, akapanda merikebuni aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Unaona hilo neno linarudiwa mara mbili, ajiepushe na uso wa Bwana. Yaani anajificha. Anamkimbia Mungu. Kwenye Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 20 mpaka 21 tunasoma pia, maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Kwa hiyo unaona Yona hapa anajijua kabisa kwamba ameasi, ameshindwa kutii yale maelekezo, ule mwelekeo ambao Mungu alikuwa anamwambia unatakiwa kufuata mwelekeo huu. Mungu alimpatia mwelekeo wa kufuata. Siku ya leo pia Mungu atakupatia mwelekeo wa kufuata. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Huo mwelekeo ambao Mungu atakupatia ndio utakaoamua maisha yako yatakuwaje. Kwa hiyo, kwa sababu tunaona hata baada ya Yona kupewa mwelekeo na Mungu, tunaona baada ya hapo yeye alipoenda kinyume na ule mwelekeo ambao Mungu alikuwa anampatia, tunaona kilichotokea. Hey, Mungu alimruhusu hata awe na nauli. Hey, maandiko yanasema yeye akaamua kwenda Tarshishi, mahali ambapo hakuelekezwa na Mungu, na akapanda merikebu akalipa na nauli. Mungu anaweza kukuruhusu ukalipa na nauli, lakini unaona mwisho wake ulikuwaje? Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye Mithali ile 16:25. Mithali 16:25. Mithali 16:25. Tunasoma hivi: iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Kwa hiyo Yona anaona yeye yuko sawa, lakini kumbe mwisho wake unaona baada ya bahari kuchafuka na ile merikebu ikapigwa na upepo, wakaanza kutafuta sababu. Baadaye wakamkuta Yona amelala kule chini, wakamwambia una nini wewe? Lakini baadaye Yona anagundua kwamba yeye ndiye sababu. Anasema hii shida ni kwa sababu yangu, naomba tu mnitose baharini. Anajua sababu yake yeye alichukua, badala ya kufuata mwelekeo alioelekezwa na Mungu, akachukua mwelekeo wake. Akaona ile njia ya kukimbia Tarshishi ndio sawa kwake. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu akishakupa mwelekeo utajisumbua mwenyewe tu kama Yona alivyofanya. Utahangaika, mahangaiko yatakuwa ni ya kwako. Tunaona wakati Yona anapata hayo mahangaiko, Mungu yeye katulia tu, anamtazama tu. Ile sura ya kwanza unaona baada ya kutumbukizwa baharini, maandiko yanasema Mungu akawa tayari alishaandaa samaki mkubwa wa kummeza Yona. Akamezwa hivyo hivyo mzima mzima, asidhurike wala asife.
Na alipokuwa kwenye tumbo la samaki muda wa siku 3, huko kwenye tumbo la samaki hakuwa na kazi nyingine, ni maombi tu na kumlilia Mungu. Na maombi hayo yalikuwa ni maombi ya toba, akisema, Mungu, naomba unisamehe, niliacha kufuata ule mwelekeo mzuri ambao ulinielekeza, ila ninakuomba. Akawa na maombi pia ya nadhiri, anamwambia Mungu, ila Mungu, nikitoka salama kwenye hili tumbo la samaki nitakwenda, niko tayari kutengeneza. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaona baada ya maombi yale Mungu akasikia. Na Mungu aliposikia akamwamuru samaki, akamwambia nilichokuwa nakitaka kimefanikiwa. Akamwambia sasa, samaki unatakiwa, kwa sababu kishakubali, unatakiwa ukamtapike kule anakotakiwa kwenda. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Akasafirishwa na samaki akatapikwa, na alipotoka hapo ameshika adabu, ameshika rangi, akaanza kupiga kelele, akaanza kuhubiri, na tunaona matokeo yake. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Huwezi kujificha, huwezi kukimbia uso wa Bwana. Mtunga Zaburi anasema, niende wapi nijifiche na uso wako? Anasema nikipata mbawa nikaruka nikaenda juu sana, juu sana, anasema huko nako wewe upo. Anasema popote nitakapoenda wewe uko. Yaani Mungu yuko kila mahali. Kwa hiyo huwezi ukamkimbia Mungu. Ninakuandaa kwa sababu Mungu anakwenda kukupatia mwelekeo. Haleluya. Haleluya. Mungu anakupatia mwelekeo mpya katika Christmas ya mwaka huu. Mungu anakupatia mwelekeo mpya, na huo mwelekeo ndio utakaoamua maisha yako yatakavyokuwa. Kwa hiyo maisha yako kama yatakuwa mazuri au mabaya yatategemea na huu mwelekeo ambao Mungu anakupa. Umekuja ukiwa kama ilivyokuwa kwa mamajusi walipofika Yerusalemu, walikuja wakiwa na mwelekeo wao, walikuwa na mtazamo wao, lakini sasa Mungu anawapa mwelekeo mwingine wanaopaswa kuufuata, wanaopaswa kuchukua. Na Mungu kwenye somo hili anakupatia, atanipatia, atakupatia mwelekeo wa kuchukua. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. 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 Kwa hiyo tunaona pia sio tu mamajusi ambao Mungu aliwapatia mwelekeo wa kufuata, lakini pia tunaona Yusufu. Haleluya. Yusufu na Mariamu pia Mungu aliwapatia mwelekeo wa kufuata, kwa sababu ukisoma hapo maandiko yanasema baada ya hawa mamajusi kuondoka, malaika wa Bwana akamtokea pia Yusufu akamwambia kwamba anatakiwa Amchukue Mariamu pamoja na Yesu akimbilie Misri mpaka pale watakapoambiwa. Na hapo nisikilize, tunasema Yesu ni Mungu, si ndio? Sasa kama Yesu ni Mungu angewezaje kumkimbia Herode? Ingewezekanaje kumkimbia Herode? Lakini ukisoma vizuri Biblia, maandiko yanasema hayo yalitokea ili litimie neno lililonenwa na nabii. Kwamba nalimwita mwanangu. Unaona? Hata Yesu wakati anasulubishwa, anakamatwa, anasema uhai ni mimi nilio nao, lakini ni mimi ninao utoa ili niutwae tena. Si kwamba Yesu alishindwa ndio maana akakamatwa akasulubishwa, lakini ilikuwa ni ili kusudi la yeye kuja hapa duniani liweze kutimia, ili yale aliyoandikiwa yeye yaweze kutimia. Ndio maana aliwaambia wanafunzi wake, tunapanda kwenda Yerusalemu na yale yote aliyoandikiwa mwana wa Adamu yatatimizwa. Kuna mambo mengine yawe mazuri au mabaya yanatokea kwa sababu yameandikwa, na Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza. Mungu hawezi kufanya jambo lolote bila neno lake. Kwa maneno mengine, Mungu hawezi kufanya neno ambalo lipo nje ya neno lake. Ndio maana Yesu alimwambia Shetani alipokuwa anajaribiwa pale nyikani, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kama kuna jambo lolote halijatokea katika maisha yako, ni kwa sababu Mungu hajasema. Lakini Mungu akisema inakuwa. Kama kuna jambo lolote ambalo halijatokea mwaka huu lilitarajia, basi ni kwa sababu tu Mungu hajasema, na atafanya kwa wakati wake. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Na ukisoma habari hizi unaona zinatupatia makundi mawili ya watu. Tunapata kundi la kwanza, watu ambao hawako katika mwelekeo sahihi, kama ambavyo tumekwisha kuona Yona alipokuwa anaenda Tarshishi hakuwa katika mwelekeo sahihi. Lakini pia mamajusi kabla ya kuonywa, walipokuwa wanakuja, wao walifikiri kumtaarifu mfalme Herode pengine atawaunga mkono, kwamba lengo la ziara yao wamekuja kumsujudia nani? Mfalme Yesu.